Hello guys, mambo zenu jamani, kweni sana makini na hawa bodaboda. Mhm. Kuna rafiki yangu alikumbana na hii changamoto nimekumbana nayo mimi jana, nikategemea labda ni kama ni story. Mimi nikajua labda ni bla bla, ni sikumchukulia ile serious. Yo. Kumbe sasa hivi kuna vitu vya ajabu kiasi hicho. Sasa mimi na bodaboda yangu. Na huyu bodaboda ni bodaboda ambaye namtumiaga mara nyingi sana, ni bodaboda nikitaka kwenda sehemu, ni mtu ambaye nilimwamini. Lakini tuliaminiana tu from nowhere, yani sio kwamba sijui nilikuwa namjua kwao na nini, hapana. Ni mtu tu nimkuta kijiweni mara kwanza alivyonileta nikamuelewa, nikaona huyu ni bodaboda mzuri anaendesha vizuri, kwa nikaamua hayo ndio bodaboda yangu sasa atakuwa anani drive. Kama nilikuwa niko sehemu nikimuita usiku nikamwambia bana njoo nifuate sehemu fulani, ananiambia poa. Anakuja kweli kwa wakati. Anakuja pale anapanda ananirudisha nyumbani. Lakini kabla sijafika nyumbani, yani tuseme kama hatua ngapi hivi mbele, kama 25 hivi mbele ndio nifike nyumbani. Kuna sehemu kama kuna kuwaga kuna giza giza fulani hivi, kuna kona hivi imekaa vibaya. Lakini alikuwa akishafika hiyo sehemu lazima anasema kwamba mimi pikipiki yako imezima, kwa labda utembee umalize kutembea na miguu. Mimi nikaona kama vile kitu kinani disappoint, kama vile kikaa kinanikwaza, lakini kwa sijui kumwambia. Kwa hiyo hapo katikati kabisa nifanye nipunguze mazoea, nikaona huyu bwana kama vile ananizoea sasa kabisa ni basi. Hapo kuna siku tena akaja amenibeba, alivyokuwa amenibeba akawa ananukia harufu kali ya perfume, yani perfume yake ilikuwa ni kali. Nikamwambia dada, I say perfume yako ni kali, mimi inaniumiza kinoma yani. Akaniambia perfume yako ni kali inakuumiza. Nikamwambia ya. Akaniambia basi ngoja kwanza dakika 5 hivi utaona harufu imekata. Nikamjibu namjibu labda poa, hii inakataje sasa unavua hiyo nguo? Akaniambia mimi sivui nguo, lakini muda mfupi tunaona harufu imekata. Nikamjibu basi poa. Na ni kweli tukawa tunatembea ile harufu inakata, yani na ile perfume kali ile na nili inapotea, yani inakata. Sikuwahi kumfikiria vibaya. Basi kuna hiyo siku nikawa narudi nyumbani. Nilipokuwa narudi nyumbani akafika katikati tena hivyo hivyo akasimamisha bodaboda. Akaniambia hapa hivi malizia uende mwenyewe. Nikamwambia hapa hivi jamani mimi naogopa. Nikamwambia kwa nini pikipiki kuna shida gani? Mbona kila ikifika hapa pikipiki lazima mafuta? Yeye anakuja ananiambia kwamba yani kwa nini kila siku tukifika hapa na bodaboda yako inakuwa ni unaniambia kwamba imeisha mafuta hizo kutembea. Akaniambia kwamba yani huwezi kunipangia ni bodaboda yangu. Mimi nikamwambia kama vipi basi unaweza niwe tuna bodaboda mwingine mnaweka vile mna tumeshindwana. Akaniambia unasemaje wewe? Nikamwambia tunaona kabla tunashindwa kwa sababu mimi yani sikuelewi, yani unanifanya mimi nakufikiria vibaya. Basi pale hivi akamecheka kwa dharau, yani akamecheka kwa dharau fulani hivi. Alafu basi jana nikaa nimetoka zangu baada ya kwenda kuzurura huko. Basi bwana, sasa muda ikafika kama mida saa 2 hivi saa 3, nikasema sasa nifanye niondoke, nikaondoka nikafika zangu nje kana request. Ile na request nakuja kushangaa mtu yupo mlangoni, yani yupo getini muda ambao anatoka nikamkuta na yupo getini, yani kwenye hiyo sehemu niliyokuwepo. Nikakuta na yupo nje, sijui alizuiliwa kuingia ndani kwa kana anisubiria kwenye kona ya hiyo sehemu niliyokuwepo. Nikamwambia wewe, akaniambia, nikamwambia umefuata nini? Akaniambia nimekuja kukuchukua. Nikamwambia umejuaje kama niko hapa? Akaniambia mimi nimejua. Nikamwambia umejuaje? Akasema kwamba ile siku uliambia kwamba oh, mara sijui utanicancel, mara sijui nisio na kuendesha tena, mara sijui unielewi. Kwa hiyo mimi yani kila unapoenda mimi nipo. Yani nikijisikia tu kukubeba muda wote nakubeba. Nikamwambia unamaanisha nini? Nikamwambia yani kivipi? Kwa hiyo mimi ni mwenyewe nikawa kama vile nimepigwa na butwaa, kwa sababu I was like ilikuwa surprise kwa sababu ni kitu ambacho kilinishangaza sana. Sasa kilichokuwa kimenishangaza alikuja na gari. Nikamwambia wewe gari umetoa wapi? Akaniambia huwezi kunipangia cha kufanya. Yaani mimi ukitaka nikule bebe na bajaji, ukitaka na gari, ukitaka na bodaboda wewe tu. Nikamwambia mbona nishakuzoea na bodaboda au gari umeenda kuazima sehemu? Au ulikuwa na mishemishe zako nyingine hapo umebahatisha? Akaniambia hamna, mimi nimekuja kukuchukua wewe. Nikasema okay whatever, nikapanda. Sasa tukiwa tunakuja kuna shortcut hivi alinipitisha ambayo shortcut ilikuwa na makaburi, yani niseme ina makaburi sana, ni makaburi tu. Nikawa naogopa. Alafu nifika katikati ya makaburi akasimamisha gari. Aliposimamisha gari akaniambia shuka. Nikamwambia hapo kwenye katikati ya makaburi. Nikamwambia Ima una shida gani? Unanisimamishaje sehemu kama yenye makaburi? Unaona kama vile mimi ni mwoga ni kivipi? Nikamwambia mbona mimi sikuelewi mshikaji wangu. Akaniambia kwamba alafu hilo ni mara ya mwisho kuniita hilo jina. Usije ukaniita tena jina langu kamwe. Akawa amebadilika, akaniambia shuka kwenye gari. Nikamwambia unamaanisha nini wewe Ima, mbona sikuelewi? Nilivyotaja tena lile jina. Oye, alibadilika akawa amenipiga kibao mpaka alama ikawa imebaki. Guys, nilitetemeka, afu ilikuwa ni usiku, niliogopa, nilitetemeka. Akaja akaniambia kwamba wewe, ile siku mara ya mwisho ulivyoniambia kwamba utoka tena upande bodaboda yangu, ndio siku ambayo ulinifanya, ndio kilichonifanya mimi leo hii nije nikusimamishe katikati ya makaburi. Kwa sababu kuna kitu ambacho nakitaka, lakini kwa vile uliamua kuniletea ujeuri toka mwanzo, nimeamua kukufanyia hivi haraka. Unajua upande wangu wa pili. Nikamwambia mimi unamaanisha nini? Yo, nimerudia tena kumuita tena Ima, nikapigwa tena kibao cha hapa. Akaniambia nimekwambia usije ukanitaja hilo jina, na mimi siitwi Ima. Mimi sina jina, yani mimi jua sina jina. Nikamwambia kivipi? Alafu ghafla akabadilika akawa anacheka, akawa ametaja majina yangu yote matatu. Alafu akaniambia kwamba hivi wewe kati ya majina yako yote matatu ni jina gani ambalo unahisi alijakaa kisistadu sana, yani kati la kwako, la babako au la ukoo, ni jina gani ambalo hukai kutamani kuingia kwenye hiyo sekta kati ya majina niliyoyataja? Nikamwambia unanichanganya, umejuaje kwanza majina yangu yote matatu? Akasema mimi nakujua kiundani. Nikamwambia unajua majina yangu matatu ni kivipi? Yaani wewe kama nani?
Nikamwambia mbu achana na mambo bana, mimi nifikishe nyumbani nikapumzike, nimechoka. Akaniambia kwamba mimi huu ndo upande wangu. Yo guys, kufunga na kufungua nakuja kukuta ule mtu ni wa kike, yani ni ana jinsia ya kike, yani ni mwanamke. Sasa ile nashtuka na tamaki, akaniambia usishtuke, mimi ni jini na mimi ni jini wa kike, mimi sio mwanaume, mimi ni mwanamke, na nilikuwa nahitaji kutoka kwako watoto tu basi, yani nahitaji tu watoto kutoka kwako. Nikamwambia watoto, akaniambia ya. Nikamwambia watoto kivipi? Akaniambia kwamba anachotaka kukifanya inabidi utulie, nifanye mambo yangu and then niondoke, nikuache wewe huru na mambo yako. Mimi sio mtu wa kawaida kama alivyokuwa ananidhania. Na basi ghafla akaanza kuita sasa, anaanza kuita yani akaenda juu ya kaburi, akawa ameweka mkono wake pale juu ya kaburi, anaanza kuita, anaita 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 anaita. Mimi ninatetemeka, sina mbele wala nyuma. Ghafla nikasikia sauti za watoto zinaanza kulia. Akawa amefanya sio mkono sio alifanya hivi, watoto wakaja hapo mbele. Akaanza kuniambia haya, hawa watoto inabidi uwashike. Ukishashika hawa watoto, mimi kwako nitapata watoto wawili ambao wanafanana kama hao unaowaona, and then nitakuacha wewe uende. Ndicho nahitaji kwako ni watoto tu, sio kitu kingine. Nikaishi nao hawa watoto, nahitaji watoto wa kawaida, nahitaji watoto ambao ni binadamu wa kawaida. Ghafla akaniambia kwamba utawashika hawa watoto au utaniacha mimi nitumie nguvu. Basi akaanza kuongea sasa sauti ya kike kabisa, yani anaanza kuongea sasa ile sauti yake mwenye uhalisia. Akaanza kusema sina na dakika mbili tu kabla wengine hawajaja. So akaanza nataka kunirukia tumbo hivi sasa nishike tumbo. Ghafla akawa ametetemeka, akaanza kupata jasho. So vile vitoto vile vilivyokuwa hapo mbele vikaanza kuniambia kwenye pochi yako umeweka nini? Nikamwambia sijaweka kitu. Akaniambia umeweka nini kwenye pochi? Nikamwambia sijaweka kitu. Kwa kila akijaribu kunishika mimi kwenye kunishika mimi wanashindwa, kwa nakuwa wana vibrate alafu wanaenda mbali. Kila kitaka kunishika na vibrate anaenda mbali. Nikaja kugundua kwamba ni hiki hapa nilikuwa nataka nitoe kwenye ile pochi. Nilikuwa nimebeba hiki kitabu kama mnakijua. Mtakatifu Antonio wa Padua hiki, huwaga natembea nacho mara nyingi. Basi ghafla akaja tena kwangu mbio. Alivyokuja mbio akaniambia, dada, naomba utoe hicho kitabu kilichoko kwenye, anaomba utoe hicho kitabu kilichopo ndani ya begi lako. Nikamwambia sitoi. Akataka tena kunishika hivi akame vibrate alafu anatetemeka jasho likamtoka. Dakika mbili ndo wale watu wakapotea. Sikuna tena yule mtoto wala yule dada wakawa wamepotea. Ndio nikaanza safari nikarudi zangu nyumbani, lakini mpaka dakika hii amani ya moyo ndo sina. Yaani amani ya moyo sina. Kwa jamani, sasa hivi mambo ni mengi. Rafiki yangu alivyokuja kunisimulia mimi nikajua kama ni bla bla ni drama, kumbe ni issue serious.